Baada ya muungano wa Azimio kuwasilisha malalamishi yao katika mahakama ya upeo wakiitaka tume ya IEBC kuwasilisha stakabadhi na fomu muhimu walizotumia wakati wa uchaguzi kwa muda wa masaa 48.
Chuki kati yetu.
Sasa tume hiyo leo imewasilisha stakabadhi na fomu 34A, 34B, 34C na 34D kulingana na ombi la muungano wa Azimio. Azimio inashuku kuwa kulikuwepo na udukuzi wa mitambo ya IEBC, hususan katika fomu 34A katika tovuti ya IEBC, wakiitaka tume hiyo kuwasilisha fomu halisi ambazo zilitumika katika vituo vya kupigia kura.
To submit all the requirement that we are required to submit. That is copies of all forms, certified copies of all Form S, that is Form 34S, and certified copies of Form 34B, and certified copy of Form 34C and Form 34D. Those are the things we have submitted and officially received by court. Now it is in court custody, so we are done with our obligation of submitting those election materials to the court as per the court.
Wakati huo huo, IEBC kupitia kamishna Boya Molu imesema kuwa wako na imani waliandaa uchaguzi wa huru na haki bila doa. Usemi huu unajia wakati ambao makamishna wamegawanyika kuwili baada ya makamishna wanne kujitenga na matokeo yale.
Very, very certified. Election is a very regulated process. We have followed the election law to the letter. We are very confident that there is no any violation of any procedures, rules or regulation. But that is why we have court. It is court to determine.
Wana Azimio kwenye malalamishi yao wanasema kuwa tume ya IEBC ilikuwa imehakiki fomu 12,204 kabla ya kusimamisha kupeperushwa matokeo yale katika ukumbi wa Bomas.
Things required at this stage. If court make an order to submit, the commission is ready to submit any information that court would require to submit.
IEBC iko na hadi siku ya Jumamosi tarehe 27 kuwasilisha stakabadhi ambazo wanaazimio walikuwa wameiomba mahakama. Zablon Macharia, Undugu TV.